Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kabisa kualika siku ya leo katika tafakari hii ya neno la Mungu. Napokuletea tafakari hii fupi ya Dominika ya pili ya kipindi cha mwaka C wa Kanisa. Ndugu zangu, mara nyingi sisi Wakatoliki tumekuwa tukikutana na changamoto kubwa inayotokana na mitazamo tofauti ya kiimani, hasa kutoka kwa ndugu zetu wapendwa wa Protestanti. Na mojawapo ya hoja zinazoletwa au zinazojitokeza mara nyingi ni maneno kwamba kwa nini ninyi wa Katoliki mnamwendea Mungu au Yesu kupitia Bikira Maria? Kwa nini msiende moja kwa moja tu kwa Yesu? Kwa hiyo kuna madai hayo kwamba tunapaswa kwenda moja kwa moja kwa Yesu. Ni kweli kabisa, tunaweza kumwendea Yesu moja kwa moja. Na mara nyingi tunamwendea Yesu moja kwa moja. Hatukanushi hilo hata kidogo. Lakini jambo ambalo ninatamani sana ndugu zangu hawa wafahamu, au labda wanasahau au hawaelewi, ni namna Mungu anavyofanya kazi. Unajua Mungu katika hekima yake ameamua kuchagua njia bora zaidi. Ametuchagulia njia bora zaidi ya kumkaribia au ya kumwendea pia. Mungu mwenyewe hakutujia moja kwa moja. Nataka hilo tuone. Mungu hakutujia moja kwa moja au Yesu hakutujia moja kwa moja. Angeweza kushuka tu kutoka mbinguni moja kwa moja, aanguke duniani, aanze kufanya kazi zake, afanye miujiza. Lakini hakufanya hivyo. Hakutujia moja kwa moja. Aliamua kuja kwetu kupitia Bikira Maria. Alichagua tumbo la Bikira Maria, alimchagua Bikira Maria, akalifanya tumbo lake kuwa takatifu, liwe lango la ukombozi wetu. Na huu ni uthibitisho kwamba njia za Mungu ni bora kuliko njia zetu na mawazo yetu. Isaya sura ya 55 mstari wa 8 na wa 9 anatuambia kwamba mawazo yangu sio mawazo yenu, wala njia zangu sio njia zenu. Mungu ana njia zake. Sasa tunafahamu katika familia kwa mfano, mama ni kiungo muhimu sana kati ya baba na watoto wake. Ingawa watoto wanaweza kumwendea baba yao moja kwa moja, lakini mara nyingi sana huwa wanapitia kwa mama yao. Wanapohitaji msaada wa ziada au wanapokuwa na hofu au wanapotaka kitu zaidi kwa baba yao, wanapenda kupitia kwa mama yao. Si kwamba hawawezi kwenda kwa baba yao moja kwa moja. Wanajua kwamba mama anajua namna ya kumfikia baba. Mama ana njia bora zaidi. Kikipitia kwa mama nitapata tu. Kwa hiyo hivyo ndivyo na Bikira Maria alivyo katika maisha yetu ya kiroho. Kama mama wa Yesu anaelewa kikamilifu mahitaji yetu. Kama mama yetu anaelewa kikamilifu mahitaji yetu. Kama mama wa Yesu anajua namna ya kuyafikisha kwa mwanaye Yesu, anajua. Maria hatumii nguvu ambayo sisi tunatumia. Maria hahitaji kufunga kama ambavyo sisi tungeingia kwenye maombi ya kufunga. Hahitaji hayo. Anajua namna bora zaidi. Sasa kama yupo, kwa nini tuteseke? Kwa nini tuhangaike? Sasa katika harusi ya Kana, kwenye somo la Injili linalotoka Injili ya Yohana sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 12, tunaona jinsi ambavyo Bikira Maria alivyoingilia kati divai ilipokwisha. Alimwendea Yesu na kumwambia, Bwana, hawana divai hawa. Sasa kuna mambo manne nataka tujifunze kutoka kwenye Injili hii, kwenye ili tukio la harusi ya Kana. Kuna mambo manne nataka tujifunze. Jambo la kwanza, Maria hakujitwalia mamlaka, bali alimsihi Yesu aingilie kati. Na Yesu akakubali mara moja, akafanya muujiza wa kwanza kabisa kwa maombezi ya Bikira Maria. Kwa lugha nyingine, Bikira Maria aliwaombea wale watu divai kwa Yesu, na Yesu akawapa, Yesu akatimiza. Sasa hili linatufundisha kuwa Maria anabaki kuwa mwombezi wetu, akitupeleka au akitupelekea mahitaji yetu moja kwa moja kwa Yesu ambaye ndiye njia, ukweli na uzima. Jambo la pili ambalo ninatamani tujifunze ni hili kwamba Bikira Maria siyo kizuizi kati yetu na Yesu, bali ni daraja.
Unajua, kama wanadamu wakati mwingine tuna zile hali za labda za kiburi, za kutaka njia zetu zifatwe, kutaka iwe kama tunavyofikiri sisi na lojiki zetu za kibinadamu. Lakini kupitia Bikira Maria, Mungu ametufundisha somo kubwa sana, somo kuu sana. Na somo hilo ni kuwa Yesu ambaye ni Mungu, Yesu ambaye ni Mungu kwa unyenyekevu wake mkuu alichagua kuja kwetu kupitia mwanamke huyu wa kawaida, Bikira Maria wa Nazareti. Aliamua kuja kwetu kupitia mama Bikira Maria. Hebu fikiria. Na mwinjili Luka katika ile Luka sura ya kwanza mstari wa 38 anatueleza jinsi ambavyo ile ndiyo ya Maria ilivyokuwa muhimu sana kwa mpango wa Mungu aliposema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Ile ndiyo ya Maria, ile ndiyo ya Maria ilikuwa ni sehemu muhimu sana ya mpango wa wokovu wetu kutimia. Ilikuwa sehemu muhimu sana. Sasa mimi ninaomba niulize swali. Niulize swali hapa. Kama Mungu mwenyewe aliona inafaa kuja kutukomboa kwa kupitia kwa Bikira Maria, Yesu azaliwe na Bikira Maria, Yesu amwite Bikira Maria mama yake, anyonye kwa mama huyu. Kwa nini kuna watu wanapata shida kumkubali Bikira Maria kama mama yao, kama mama yetu wa kiroho na muombezi wetu? Kwa nini tunapata shida? Kwa nini tunapata shida kumuita Bikira Maria mama? Kuna watu wanapata shida Wanamchukulia poa tu, wanasema ni bahasha tu. Kweli kweli, ninaomba tufahamu kuwa Bikira Maria hatuzuii kwenda kwa Yesu moja kwa moja, bali anatusaidia kumkaribia kwa upendo zaidi. Ninapenda sana maneno ya Mtakatifu Louis de Montfort alipozungumza na kusema, tunapomkaribia Bikira Maria tunamkaribia Yesu kwa haraka zaidi, kwa sababu Maria humpeleka Yesu moja kwa moja katika mioyo yetu. Ninapenda maneno hayo. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili nataka tujifunze. Jambo la tatu, ninataka tuone ule upendo wa Bikira Maria kwetu au kwa wengine kwetu. Katika Injili ya Yohana, ukisoma Injili ya Yohana, Bikira Maria mama wa Yesu anatajwa maeneo makuu sana mawili. Mara ya kwanza ni kwenye harusi ya Kana, mwanzoni kabisa mwa huduma ya Yesu, mwanzoni mwa ile public ministry ya Yesu, huduma ya Yesu ya hadharani. Mara ya pili anatajwa pale msalabani, mwishoni kabisa mwa huduma hiyo. Unaona? Sasa kwa hiyo Maria si tu kwamba alimzaa Yesu ikaishia hapo. Hapana, bali alihusika kikamilifu katika kazi yake, katika kazi ya Yesu ya ukombozi, katika ukombozi wetu amehusika kikamilifu. Na katika Injili ya leo inayoeleza kuhusu hii harusi ya Kana, ninaipenda. Yaani katika harusi hii divai ilipokwisha, Maria aliona haja hiyo moja kwa moja, akamwendea mwanaye mara moja, akamwambia hebu fanya kitu hapa. Na hii inadhihirisha kuwa alitambua uwezo wa mwanaye, kwamba huyu mtoto wangu ni mtoto wa namna gani, anaweza kufanya muujiza hapa. Hasa swali la kufikirisha ni hili kwamba Maria alijuaje kwamba Yesu angeweza kufanya muujiza huu? Kwa sababu huu ndio ulikuwa ni muujiza wa kwanza kabisa wa Yesu. Maria alijuaje? Na angalia muujiza huu wa kwanza wa Yesu kutokana na Injili ya Yohana, ni muujiza ambao Maria ana intervene, anamuomba Yesu afanye, anawaombea hawa watu. Jibu ni rahisi kwamba Maria au mama mzuri anajua vipaji vya watoto wake, anajua na hata anawatia moyo kuvitumia. Kwa hiyo jambo hili la Maria kumwendea Yesu na kumuomba awasaidie hawa watu linatufundisha somo muhimu muhimu sana, kwamba upendo wa kweli hauangalii kwanza maslahi binafsi, lakini unaangalia mahitaji ya wengine. Huo ndio upendo wa kweli. Kumbuka huyu mama anaishi na mtoto ambaye anamjua, anajua anaweza kufanya nini, anajua anaweza kufanya miujiza, anajua ni mtoto wake, anajua huyu mtoto si wa kawaida, anajua. Lakini huoni hata siku moja Akimwomba abadilishe makaratasi yawe pesa ili wawe na pesa nyingi kama familia. Huoni hata siku moja. Maria hakuangalia kwamba hivi hawa watu wakisaidiwa mimi napata nini. Hakuangalia hilo. Yeye aligundua mara moja kwamba hawa watu wanahitaji msaada, na kwa sababu yeye ana access ya moja kwa moja kwa mwanaye, akatumia hiyo njia mara moja na hawa watu wakasaidika. Alienda kwa Yesu kwa sababu alimjua ni mwanaye, ana uwezo gani, alijua uwezo wake, anajua ni mtoto wa namna gani, na ndio maana alienda kwake moja kwa moja. Bikira Maria alimjua mtoto wake Bwana. Sasa kuna watu wengi sana leo wamefanikiwa sana, huenda ni viongozi wakubwa, ni madaktari wakubwa, ni walimu wakubwa, ni mainjinia wakubwa, labda ni wanamichezo wakubwa, wana vipaji vya pekee sana. Sasa wao kama walivyo, wamekuwa kama walivyo ni kwa sababu mama zao au wazazi wao kwa namna moja au nyingine walitambua mara moja mbegu iliyokuwa ndani yao na wakawaendeleza, wakawatia moyo, na sasa wamefikia mbali kweli kweli, wamefika hapo walipo. Kwa hiyo Maria anatufundisha kwamba tuna wajibu wa kuona mahitaji ya wengine na kuwasaidia. Tuna wajibu huo. Jambo la nne ambalo tunajifunza, ninataka tulione kwenye somo hili la Injili, tukio hili la harusi ya Kana, ni ule moyo wa utumishi wa Yesu. Yesu licha ya kuwa na uwezo mkubwa wa kutenda miujiza, licha ya kuwa Mungu, hakutumia nguvu hizo kwa manufaa yake mwenyewe hata siku moja. Tunakumbuka kuwa ile baada ya kufunga siku 40 jangwani, shetani alimshawishi ageuze mawe kuwa mkate, na wakati huo alikuwa na njaa sana. Kwa kweli angeweza kufanya hivyo, lakini alikataa. Lakini siku alipoona umati wa watu, watu wana njaa, wana njaa, akawaambia mitume wake, hawa watu hawawezi kwenda hivyo, watazimia njiani. Akafanya muujiza kubariki mikate na samaki wale, vikaongezeka, wakawalisha watu wakashiba sana. Sasa Yesu anatukumbusha jambo hili moja muhimu, kwamba vipawa na vipaji tulizonavyo na baraka tulizopewa na Mungu hazitakiwi kutumika kwa ajili yetu binafsi, bali kwa manufaa ya wote. Mtume Paulo katika somo la pili tulilolisikia kutoka kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 12 anasisitiza kuwa vipawa vyote vya Roho Mtakatifu vinatolewa kwa manufaa ya wote, sio kwa ajili ya mtu mmoja, si kwa ajili ya kujinufaisha mtu mmoja. Hivyo tujiulize, je, vipawa tulivyopewa na Mungu tunavitumia kwa manufaa yetu wenyewe au kwa manufaa ya wengine? Tujiulize hilo. Je, tunavitumia kwa faida zetu binafsi au tunawashirikisha wengine? Tunavitumia kujenga majina yetu au tunawashirikisha wengine? Mtakatifu Fransisko wa Asizi ni somo kubwa sana kwetu, kwamba alijitoa kikamilifu kwa wengine na Mungu akatenda makuu sana, makubwa sana kupitia kwake. Sasa swali ni je, sisi tunajitoa au tunajitolea kiasi gani kwa wengine? Sasa leo tunaalikwa tujiulize maswali haya muhimu, kwamba je, tuna vipawa gani? Tuna vipaji gani? Je, ni kuimba, ni kuandika, ni kufundisha, ni kuombea wengine? Na swali la pili, je, tunavitumiaje? Tunavitumiaje? Tukumbuke jambo hili ndugu zangu. Muujiza wa kweli unaanza tunapojali mahitaji ya wengine. Tukitumia vipawa vyetu kwa manufaa ya wenzetu, nakwambia tutashuhudia baraka kubwa sana kwenye maisha yetu na kwenye maisha ya wengine pia. Hebu fikiria jambo hili. Hebu fikiria mtu ambaye anaishi kijijini ndani kabisa na ni mgonjwa, labda ni mgonjwa sana, ameugua kwa muda mrefu, amepoteza matumaini kabisa. Halafu ghafla anapata matumaini mapya baada ya kuhudumiwa na daktari huyu ambaye amekubali kwenda kuishi katika mazingira magumu na ya duni kabisa ili tu kuhudumia watu. Hebu fikiria ni walimu wangapi leo wanaishi na kufanya kazi kwenye mazingira magumu sana, lakini wanawafundisha watoto ambao kama sio sadaka ya hawa walimu, sadaka hii wanayotoa, watoto hao hawa huenda wasingepata elimu kabisa, wasingepata elimu.
Ndugu zangu, sala ya Mtakatifu Francisco huwa inanipa tafakari sana. Aliposali kwa maneno haya kwamba Bwana, nifanye kuwa chombo chako cha amani, palipo na chuki niweze kupanda upendo, palipo na kukoseana nilete msamaha, palipo na mashaka nilete imani, palipo na kukata tamaa nilete matumaini. Kwa kuwa ni katika kutoa ndipo tunapokea, ni katika kufa ndipo tunazaliwa tena katika uzima wa milele. Sala nzuri kabisa. Ndugu zangu, tujifunze kuwa kama Bikira Maria na Yesu. Tukijali mahitaji ya wengine, Mungu atatubariki na atatujalia mahitaji yetu. Mungu awabariki na kuwatunza na awatakie Jumapili njema.